Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Imara TV Online. Na kama unavyoona hapa niko na mtumishi wa Mungu siku ya leo ambaye safari yake ya utumishi wa Mungu amepitia mambo mengi sana, lakini pia nikaona ni vizuri tuifahamu historia yake kwa ufupi. Hali kadhalika ana huduma ya uimbaji wa nyimbo za Injili, lakini sasa hivi ni mchungaji, yupo mkoa wa Iringa kule. Atatuambia kanisa lake linapatikana maeneo gani, hali kadhalika mahubiri yake yanapatikanaje katika mitandao yake ya kijamii. Naam, karibu sana.
Amen. Asante sana ndugu mtangazaji na pia mtazamaji wa Imara TV. Na kwa majina ninaitwa Nathan Lwitiko Mwakabana. Mimi ni mtoto wa sita kati ya watoto 12 wa mzee Mwakabana, wakiwa wanaume 9 na wadada watatu. Lakini pia ni miongoni mwa wachungaji 6 walio ndani ya familia hiyo ambao tunaendelea kumtumikia Mungu kwa neema ya Mungu. Lakini kabla Nathan hajawa mchungaji, Nathan ni mwimbaji. Lakini kabla Nathan hajawa mwimbaji pia Nathan kuna maisha ametokea. Awali ya yote nimeokoka tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 1998. Kipindi hicho baba yetu alikuwa hajaokoka, na kipindi naokoka mimi kaka zangu watatu walikuwa wameokoka juu yangu pamoja na mama. Niliona namna ambavyo wanapita katika maisha ya wokovu, nilipenda. Lakini japo vita vikali vilikuwa ni baba yetu ambaye alikuwa ni askofu wa dini fulani ambaye siwezi kuitaja jina, na alikuwa anapingana sana na wokovu. Kwa kipindi mimi ninaokoka nilikuwa na wadogo zangu tena mimi mwenyewe mgongoni kwangu wawili ambao nao pia ni wachungaji, mmoja yupo Chunya, mwingine Dar es Salaam. Sasa kwa kipindi hicho tulikuwa bado vijana wadogo sana, lakini nilipookoka baba aliweza kunifukuza pale nyumbani ili nisichangamane na hawa wadogo zangu. Kwa fikiria kipindi hicho nilikuwa bado siwezi hata kujitegemea, sina mwelekeo wowote na hatuna maisha mazuri, tuko tu kijijini. Sasa kipindi hicho sikuwa na mahali pa kwenda kulala. Kwa muda mwingi nilitumia kulala kanisani. Fikiria hapo nilikuwa mzee amenyang'anya nguo zote, kwa nikabaki na pensi. Nafikiri kwamba kwa maisha ya kipindi hicho, najua watu waliokulia vijijini, unabaki tu na pensi moja na t-shirt, nazo hizo nazo ulikata suruali ya baba yani. Alikuwa amekata suruali ya baba kwa sababu alinikutaniza tu asubuhi akanitimua kwenye geto letu, tulikuwa watatu. Basi nikawa sasa nimebakiwa na pensi ile. Sasa huna cha kufanya, nikiwa na ndala, basi nikaendelea kuabudu hivyo takribani karibia mwezi mmoja, ndio kaka yangu aliweza kuja kunipa suruali yake moja. Yaani vyote hivi ni vitu vya unapewa. Kwa hiyo suruali ya blaza yani unafungia kamba yani. Kwa hiyo mambo yakawa ni hivyo. Lakini kwa kipindi hicho nikawa ndio nimetoka kumaliza darasa 7. Sasa na nikafaulu. Na baba alikataa kabisa kusema kwamba uende nimsomeshi mtu ambaye ameokoka. Na sikuwa na la kufanya na mimi nilipenda sana elimu. Kwa basi nikasema anyway nitaendelea na wokovu. Nimeendelea na wokovu kwa shida sana mpaka mwaka 2000. Baadaye Mungu akanisaidia nikaja kutoka Kyela, maana ndio nyumbani, nikawa nimehamia Sumbawanga. Sumbawanga nimekaa miaka 20. Sumbawanga ndiko ambako sasa huduma zote nimeanza kuzifanya hapo.
Na ilikuwa mwaka gani ulivyotoka Kyela kuja Sumbawanga?
Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2000.
Okay.
Nimekaa Sumbawanga sasa nikaja kwa ndugu yangu ambaye ni mchungaji, anafahamika kama mchungaji Amosi Mwakabana, ambaye sasa yule alikuwa ndio baba yangu wa kiroho. Amenilea miaka yote hiyo mpaka alipokuja kuhama mwaka 2014 kuelekea Makambako. Sasa hapa kati pote sasa ndio nikawa nafanya naye huduma. Tumeanzia naye chumba kimoja ambacho kilikuwa na mabenchi matatu, na hapo hapo ndio madhabahu, hapo hapo ndio ofisi ya mchungaji. Tumeanza kwa kufanya kazi mahali hapo.
Na tumepambana sana mpaka kuja anapohama nikajikuta sasa huduma nyingi zikawa zimeingia ndani yangu, hususani upande wa uimbaji. Uimbaji ndio ambao ulikuwa mkubwa sana ndani yangu. Nikawa mwalimu wa kwaya, nafundisha kwaya, mimi mwenyewe mwimbaji binafsi. Sasa kutoka hapo ndipo nikaanza hata kurekodi nyimbo zangu ambazo kwa sasa ziko YouTube, nikifahamika kama Nathan Mwakabana kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa safari yangu ya huduma na maisha yangu ya kiroho, ni kweli kwamba nimepitia changamoto nyingi kiasi kwamba mpaka ninapofikia hatua hii nasema ni mkono wa Mungu. Nilichojifunza sana kwa Mungu ni kwamba nilitamani sana kufikia ndoto yangu nikiwa na wokovu kamili ndani yangu. Kwa hiyo nimefanya kazi ya huduma ya uimbaji kwa kuzunguka sana na mikoani, lakini sasa nilipoona kwamba Bwana ameniita pia kwenye uchungaji, ikabidi nikaenda kusoma Kenya. Nimesoma Kenya kama miaka 3, ambapo sasa Kenya ikanipa wigo mkubwa sasa kwamba nikaenda Uganda, nikaenda Burundi, nikarudi. Yani nikajikuta sasa uwanja umekuwa mkubwa, nina marafiki wengi kupitia huduma ya uimbaji, lakini pia ya uinjilisti na uchungaji.
Okay, sasa naamini kwamba mpenzi mtazamaji amejifunza vitu vingi sana kutokana na safari yako hiyo ya maisha, lakini halikadhalika uvumilivu ulioonyesha katika kipindi chote cha wokovu na pamoja na changamoto zote ambazo ulikuwa ukizipitia. Sasa lakini kwa miaka ya sasa hivi tumeona watu wengi hawadumu katika wokovu na katika utumishi. Pengine neno lako ni lipi ukizingatia tupo katika nyakati ambazo kwa uhalisia tupo katika yale maisha ambayo tayari yalitabiriwa na manabii. Mauaji yamekuwa mengi, vifo vya kutisha vimekuwa vingi sana hapa duniani. Pengine unamwambia nini yule ambaye amepata nafasi ya kujua wokovu lakini bado anacheza cheza?
Changamoto tulionayo ni kwamba inawezekana mtu asione thamani ya wokovu kwa sababu aidha amezaliwa kwenye wokovu humo humo na anaona tu ni dini ya kawaida, au mwingine amefuata tu mkumbo kwamba na yeye anataka kuonekana ameokoka. Lakini mimi cha kwanza kabla sijajibu vingine, ninaweza kusema wokovu ni maisha ya mbinguni yaliyokuja duniani, kwamba ni maisha ambayo yalikuwa mbinguni, Yesu akayaleta baada ya dhambi kuingia.
Naam.
Kwa hiyo ukigundua hicho kwamba ni maisha ya mbinguni yameletwa duniani, na unapopokea wokovu unamaanisha kwamba umepokea maisha ya mbinguni yamekaa ndani yako. Kwa huwezi ukafanya mzaha, kwa sababu aliyeleta wokovu hakuwahi kufanya mzaha. Mpaka Yesu anaingia, anaenda msalabani, hakustahili kwenda msalabani, lakini alimaanisha kwamba hiki kitu ninachokifanya ndicho ambacho mwanadamu anatakiwa kukiishi.
Okay.
Ninakuja kwenye swali la kwa nini watu hawadumu kwenye wokovu. Ninaweza niseme kwamba kwa mfano mimi nikwambie kweli ndugu mtangazaji, ni kwamba mimi kwenye huduma hii ya uimbaji
Naam.
tunatofautiana. Kuna ule uimbaji ambao watu anapotaka kwenda kuhudumu anatamani kwanza alipwe. Yani alipwe, yani anauliza mtanilipa shingapi, nitalala wapi, nitafanya nini, yani mtanihudumia na nitakula nini, yani maisha yangu yako namna
Chakula nini? Na sio chakula cha kawaida tu, vile vyakula vizuri.
hapana. Yani kwanza alale hoteli nzuri za kifahari. Mimi niseme kweli, kuna mambo mengine ambayo mimi kama mimi niliona kwamba nitumike vile ambavyo Mungu amenipenda. Kuna mahali nimeenda nimetumika katika mazingira magumu, yani hupati hata nauli, unaomba msaada kwa nyumbani tena wakutumie nauli, na huwezi kucomplain kwamba kwa nini hamjanipa nauli, kwa sababu nilijua ni kipimo ambacho ninapimwa. Je, hii huduma nitafanya kwa masilahi yangu au nitafanya kwa masilahi ya Mungu? Lengo la huduma ni kumtengeneza mtu awe vile ambavyo Mungu anahitaji.